Kidogo niachie watu waongee. Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi nataka niambie Wakenya, Kenya mzima, mambo ya Kalonzo Musyoka. Saa zingine mtu akikufanyia mazuri kuwa mtu wa kushukuru. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tunajua Kalonzo 07 alikosea Raila na kila mtu akajua kweli baba Kalonzo amekosea baba. Na Kalonzo alikuwa kwa ballot, baba alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa namba 3 na baba akawa namba 2. Na kukuwa namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mubaya, kati ya Martha ya Kalonzo na Martha Karua, nani mubaya? Martha Karua ndiye alitoa macho akaambia Kibaki, ukiacha hii tutakuua, ukiacha hii tutakung'oa meno. Martha Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti? Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi. Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KICC usiku, aliapiga Kibaki usiku saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia na akapita katikati yao, ana maneno, na akaenda kuunda serikali. Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu na si ati hana pesa. 15 years. Bwana, ni sawa. Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda?
Hiyo ina come back.
Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu, hiyo ni 15 years akisupport Raila Odinga. Ameacha utofauti yake kando, na ukiangalia venye Wakamba wanapiga kura wanaweka block block. Kalonzo bora aende huko aseme nimeona baba aendelee, nimempaka. Wakamba wanapiga block, si mambo. Wakamba wako na kura 1.2, 1.8 million, hiyo sio kura kidogo. Waluya wako tuko na kura milioni 2 na tunapiganga madoadoa. Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura.
Hapo kama.
Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura, wanaweka block. Kalonzo ndio kinara Ukambani. Western hatuna kinara, hatuna bwana. My friend, wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anaekanga block kwa sababu Raila amesema, wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuatwa juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nuru Okanga, najua 2007 Kalonzo alikosea watu, lakini mimi siwezi chukua mzigo. Hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 2007, hawakupiga, hamukuwa na ID, hamukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje.
Hiyo ni kweli.
Tunakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa, tuheshimu, respect Kalonzo. Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best kupeleka Ruto nyumbani.
Hivyo.
Kama si Kalonzo ni Babu Owino, hakuna mwingine.
Hivyo. Hakuna.
Nani mwingine? Sema nani?
Hakuna, hakuna.
So mimi nasema hivi, Kalonzo mimi namheshimu kama kinara wa Ukambani na kama kiongozi wa hii Western. Tukikuja hapa kuongea, tusipige Kalonzo sana, tumdhalalishe. Ni kiongozi na ako na watu nyuma yake.
Wetu. Wakamba wako wengi.
Venye tu baba ako na watu kutoka Nyanza, ndio venye pia Kalonzo ako na watu kutoka kule Ukambani. Tunapompiga hapa Wakamba wanasikia vibaya. Ni the same tu, the same tu venye watu wanapiganga hapa Raila. Naona pia nyinyi mnachangamuka, hamtaki kumpiga ni kwa sababu mko wengi, mko wengi hapa mna support Raila, mko wengi.
Kwa macho. Unaona aenda piga Kalonzo.
Mimi pia nikiwemo, mimi siwezi kubali upige Raila, na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo. Tutapambana
Hata kama uko peke yako.
hata kama niko peke yangu, tutapambana. Pea Kalonzo respect, na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you. Mimi siwezi ruhusu Kalonzo achezewe kila wakati kila wakati. Kalonzo sio mtoto.
Mwenye mnapiga piga mpira huko na huko. So mimi nakimalizia, tunaheshimu Raila Odinga kabisa, na nyinyi mnalaumu Kalonzo, mnalaumu Kalonzo. Hii maandamano yote Kalonzo amekuanga ndani, Mbadi hakukuwa hapo, na yeye ndiye anapiga mdomo kwa mida kama mumama. Saa hii wameona baba ameingia kwa serikali, wameweka hapo Makende na no, wako na nominated MP
Sema Joe.
wakina Joho kwani.
Yes.
So mimi nataka niseme hivi, Baba Raila Odinga tunakuheshimu. Ukienda kupewa masiezu kwa Ruto, tunajua uko huko mnafanya dialogue. Hii bunge ya Jacaranda, chukua CS mmoja, mimi sijasoma, chukua mwenye amesoma, ndio tutajua umeappreciate bunge la mwananchi, kwa sababu hii bunge la mwananchi limekufa na Azimio, kufa na kupona. Ukituka, kama mimi mwenye sijasoma, chukua milioni 2 weka kwa akaunti yangu, nifanye biashara yangu.
Fanya naye biashara. Anipee hiyo CS.
Hey, mimi sijasoma na siwezi pewa CS.
Pesa
Chukua milioni 2 tuma kwa akaunti yangu, niende nipige nayo biashara. 2027 nitajipanga na hiyo pesa.
hiyo CS nataka.
Omoji mwenye anasemanga amesoma, pea hicho moja huko town na fagieni. Hiyo ni pesa. Bwana. Bwana. Sikia, wacha nirekebishe. Sikia. Wewe ngoja.
Okanga, achana Omondi.
Ngoja, sikia. Mimi sijagombana na mtu. Sikia. Ngoja kwanza niambie Omoji. Omoji, mimi sijakudharau.
Na
Ukipewa choo moja usimamie town, wewe ni tajiri mbaya sana.
kwa nini?
Ni venye hujui. Ni venye hujui. Hiyo ni pesa. Wale watu Omoji, wale watu wamepewa choo town wanaingizanga 20,000 kila siku.
Wa wane
20,000. 20,000 per day.
Tunataka choo moja baba.
wane
Eh, si ndio?
Choo moja.
Mimi nakutafutia kazi.
Kama Omondi hataki nataka.
Ukipewa choo moja utaandika hapa watu Jacaranda.
nenda pewe choo.
Ukuwe manager,
Mimi.
Mimi ndio sitaki pesa nipewe choo.
ukuwe manager, ukuwe manager.
Wewe usikuwe kwa choo, mimi ndio choo.
Ukuwe manager.
Mtu wa class 3 na mtu wa form 4 hapa kwa choo.
Sawa sawa, mimi nipewe choo.
Mbafu wewe. Nenda choo, pewa choo.
Mimi nipewe choo.
Mimi nipewe choo, mimi nipewe choo.
Ah, mimi nipewe choo.
Mbafu wewe. Wewe rudi choo.
Ah, sawa, mimi nipewe choo.
Ati wewe upewe 2 million, mimi nipewe choo. Mbafu wewe. Nenda sasa. Kaka mtu amesoma.
Haya, wacha nimalize, wacha nimalize. Wacha nimalize.
Mimi nikae kwa choo.
Wacha nimalize.
Mimi nikae kwa choo.
Wacha, ah, sawa.
Wewe mbafu wewe.
Sawa, nimesikia. Sasa mimi nasema hivi. Mimi Raila usinipee pesa, chukua hiyo milioni 2 peo moja.
Mpe choo. Ya sawa.
Mimi nipee choo pale town, nikuwa manager pale.
Ah, sawa. Pewa choo bwana. Pewa choo.
So mimi nasema hivi.
Umekubali pewa 200.
Haya. Baba, mimi nakuheshimu.
2 million 200 200 200.
2 milioni ni yako. Ah, wewe peleka huko ujinga. So mimi nataka kumalizia kwa kusema baba, tunakupenda na hii bunge la mwananchi. Kumbuka bunge zote za mwananchi Kenya mzima. Saa hii wewe ndio una control State House. Ruto hana power.
Naenda kukojoa State House hata mimi leo hii.
Wewe hauna kitu ya kukojoa.
Nitakukojoa State House bwana.
So mimi nasema hivi, baba, saa hii wewe ndio uko State House na una control huko. Mimi kwa maoni yangu ya hapa Jacaranda, mimi kama Nuru Okanga, ukinipea choo moja pale town, nitaandika hapa vijana zaidi ya 30 kazi. Mimi ndio nitakuwa manager. Chukua milioni 2, pea moja aenda kule naye wasichana, ishe, atarudi baadaye. Thank you very much.